Ambao tu hold kwanza wafanye uchunguzi maaskari. Tukanyamaza, ai, nikaambia mabeste zangu, unaona niliwaambia mfanye demonstration mkakataa. Sasa angalia vitu zinaendelea.
Sababu Miriam alitolewa sura, alitolewa macho, alikatwa mapua, alikatwa masikio, alafu sijui alimwaga acid akaungua uso mzima.
Tukafuata mpaka huko, tukaconfirm, tukakuta ni yeye.
Alikuwa ameumizwa mahali?
Alikuwa amenyongwa, alikuwa yani huku kwa shingo, nikaa alikuwa amevunjwa shingo, alikuwa amenyongwa huku kulikuwa kumejaa nini maalama.
Nakuru County, the vibrant and cosmopolitan town in Kenya's Rift Valley. The town has many firsts and is home to almost every ethnic community in Kenya. It is among the leading transit towns in the Rift Valley and by some standards, a crucial vote hunting ground for politicians. The town is laid back and comes alive as the week draws to a close. All roads lead here, as revelers drawn from as far as Nairobi make their way here, sampling the nightlife over the weekend kicks in. But it is during this period that a faceless man also emerges from the dark, hunting down commercial sex workers. Mariam Wangui was the first victim of a faceless serial killer who lured her from a nightclub on Kanu Street. Her colleague Rose Wambui told the lead her fellow commercial sex workers had seen her leave this nightclub the last time they saw her alive. The next time Rose will hear about Mariam was the following day.
Nilikuwa kwa nyumba asubuhi kitu saa 4, nikapigiwa simu nikaambiwa niende hapo Langalanga hapo opposite Shell hapo, ameuliwa hapo. Nikaenda, sasa venye nilifika hapo nikakuta wamembeba wamempeleka mochari. Tukafuata mpaka huko, tukaconfirm, tukakuta ni yeye.
Alikuwa ameumizwa mahali?
Alikuwa amenyongwa, alikuwa yani huku kwa shingo, nikaa alikuwa amevunjwa shingo, alikuwa amenyongwa huku kulikuwa kumejaa nini maalama hapa kwa uso, alikuwa amegongwa hapa, alikuwa amegongwa hapa. Sasa hatukuweza kumfunua kabisa na alikuwa amemrape.
Mariam had been discovered dead. Her private parts were missing. Her eyes were gouged out. Her tongue and nails were also missing.
Zaidi ya kunyongwa, alikuwa amevunjwa kwa sababu alikuwa amevunjwa nini shingo juu hata akibebwa, si unajua ile kichwa si inafaa ikuwe stiff, hata kama ni kunyongwa unafaa ukuwe hivi stiff. Yeye hakukuwa stiff, alikuwa amenyongwa ile ina shingo ina wakimbeba mwili iko, shingo iko kando na nini na mwili. Alafu alikuwa na makucha huku.
Polisi wamewaambia nini so far?
Sasa polisi walisema watafuatilia, lakini hakuna, tujasikia information yote sababu huyo wakati aliuawa ndio huyo mwingine aliuawa tena hapo hapo, na kutoka wakati huo hatujasikia kaa kuna mtu ameshikwa, bado tu tuko tu hivyo.
Uso ametolewa ngozi, hata hana ulimi, hata hajulikani, lakini miguu tukimwangalia na nguo, alikuwa na nguo ilikuwa na nguo yake ilikuwa na rangi gani? Akasema, akaambiwa kuja tu, pengine anaweza kuwa ni yeye.
The murder of the 47-year-old mother of three marked the start of a chilling trail of murders of commercial sex workers in Nakuru County. The faceless killer was now at large, roaming the town, hunting for his next victim. The killer will later strike again that night, claiming the life of yet another commercial sex worker. Eunice was found murdered on the same spot where Mariam Wangui's body had been discovered.
Akatukuta Kanu Street hapo Honeymoon penye huwa tunategea. Wamama wengine wakamuuliza, "Eunice, leo lazima ulipe kiwanja." Yeye akasema hawezi lipa kiwanja kwa sababu yeye ni mwenyeji.
Na wakaanza kumzuzua kidogo kidogo kidogo, akatoka akaingia hapo Honeymoon ndani, akakunywa alikuwa anakunywa, akatoka. Sisi tukapata wateja, tukaelekea zetu. Ikifika morning tukapigiwa simu, tukaambiwa Eunice amepass na ako mahali fulani. By then mahali penye tulimkuta palikuwa ni ka plot hivi hapa na hapa, alafu kadogo kakiwanja kadogo, hata tulikuwa tunajifinyilia at least kumwangalia. Kulingana venye sisi tulimkuta shingo imezungushwa, ako naked, long imefika somewhere here na amekelewa ka handkerchief hapa.
The scene, a backstreet deserted spot where the twin murders occurred. It is a dead end, a chalk block where there is only one way out. How the killer will execute two people here without getting noticed baffled many. When police came for the bodies, personal belongings, used condoms dumped near the body were deliberately left behind, denying investigators a chance to build a case, build an image of the killer and his motive. At first, police suspected the killings might have been carried out by people who randomly waylaid their victims, assaulted them, and later strangled them.
Unaona hapa alikuwa ametolewa ngozi, imekatwa something sharp, imetoa tu skin vizuri, ikatoa skin alafu ikavuta hizi za nyuma, ni kama walikuwa wanataka kung'oa plus hii ya nyuma, but ikatoa hii ya mbele, ikakata from hapa ikivuta juu, ikakatiwa hapo. Na akona damu, alikuwa hana nguo, nguo zake amefunikwa nazo nusu, uso imebaki. Na condoms ziko hapo, used condoms.
The fact that the killings had a pattern where the killer skinned off their victims, broke their necks, pointed to a strange turn of events, giving credence to suspicions that indeed the killing had a single human hand in them.
The week that we lost a sex worker in Nakuru, we also lost a sex worker in Nanyuki. The same time we lost a sex worker in Nyahururu, and we also lost a sex worker in Kisii. Yeah, so it's been challenging because sex workers are being murdered a lot. We're not sure if it's the same person who is going around murdering the sex workers or it's different.
Some people wanajua information na hawataki kuongea, which wanaogopa polisi, wanaona kama utaambiwa sema vizuri. Unaona? Wengine wanasema waliona huyu madam na jamaa wakinegotiate, akarudi ndani akachukua sweta yake na nini kitu ya kujifunika, akatoka na jamaa. Ndio wanasema jamaa mnono mfupi, ana godfather. Haya, na county commander anaongezea ana rasta, ni mrasta. So tumeshangaa sana na hiyo kifo, ni nini inaendelea hatu.
The news that there were similar killings in other towns raised an alarm among security agencies. Was the killer the same person, or were the killings copycat acts, instances where people kill because they have seen others kill? In the first case in Nakuru, the killer strangled his victim and threw her body into the river, rekindling memories of macabre killings of the self-confessed serial killer, Philip Onyancha. Onyancha sent shivers in Naivasha, where he first alleged he had committed his first murder as a security guard.
A sex worker was found under a bed in a lodge. In Nanyuki, a sex worker was murdered and thrown almost near a river, and Kisii also, she was thrown. Yeah, so we are not sure who is murdering these sex workers. Even in Nakuru, the story was that sex workers were being thrown. They are being murdered and thrown away.
At the very time when Mariam was killed, another killing took place in Langas area. This time the killer strangled his victim, not out on some lonely path, but inside a house.
Ngina alikuwa three ways, tulienda kwa hotspot yake ilikuwa three ways. Alipata mteja hapo akaenda naye Bakarerwe. Asubuhi Ngina anapatikana kwa hiyo nyumba ya Rerwe. Naye kama amenyongwa na ile kamba ya stima. The same same nini night yenye huyu msichana huu wetu tulichukua hapa Kanu Street na yeye akachukuliwa town.
Reacting to a public outcry, the police in Nakuru told the media the killing was carried out by a university student who later fled to Mombasa and committed suicide.
Tuko na question marks. Hatuelewi kama ni kweli alijua ama ni cover ups. Sasa hiyo labda koti ndio inaweza amua.
Hata sisi tumestuka kabisa na tumezunguka, tumestuka kwa sababu hata tulilia wenye wamekufa.
Tunajililia sisi wenye tumebaki, unaona, na tuko na watoto tunalea. So tumezunguka sisi kama leaders wa hapa Nakuru, tumezunguka kujaribu kuinvestigate hiyo maneno, na tumeshikana na county commander tuulize nini inaendelea.
Indeed, police in Nakuru did not seem moved by the concerns of residents who were increasingly getting scared of death. Death was lacking, and the police were not looking hard enough for the killers.
Sasa unaona kama polisi wangefuatilia, at least watupee information kidogo tungejua. Lakini sasa kama sisi tutaanza wapi? Utaenda kuanza kuuliza nani? Hakuna mtu utaanza kuuliza. So ni kukaa tu.
Who was this man or woman hunting down commercial sex workers? Police described the man as short, bald, and he moved around with a motorbike. Indeed, when the lead contacted the county police, the response was at best lukewarm. The killings, according to the county police, were random, not connected to a single individual, and they were not seven, as the commercial sex workers had told the media. Only two women were killed, and one of the killings was carried out by a university student. The other, police were still investigating. There were fears that the killings might have been as a result of a fallout between commercial sex workers. The town is divided into hotspots, a loose term that translates into an operation area for commercial sex workers in Nakuru County. Every hotspot has a team leader. The team leader decides who operates where. One cannot operate without the express permission of the Mother Superior. Nakuru County is also unique in this trade. Sometimes a mother and her daughter are engaging the same trade. It is up to the mother superior to decide which street the daughters will stand on and which one the mother will wait at. Those who have survived told the lead they are still victims of county police who are not interested in getting to the bottom of the killings but harassing them, at times assaulting them.
Sasa unaona saa hizi mapolisi wanatuharass, wanasema mlikuwa mnataka haki yenyu. Unapata wasichana wanashikwa, wanapigwa na mapolisi wako civilian. Hata there's a girl alishikwa, sikukua mi nilikuwa mi utega kwa club ndani. Watu wakiniambia huyu msichana alipiga nduru sana kwa sababu aliogopa. Huyu askari amevaa Marvin, ako civilian, anampiga. Sasa akajua hawa ni maybe wale watu wanaua watu. Unaona? Alipokuwa anapiga nduru aliumizwa kabisa. Aliumizwa kabisa na akaenda mashamba.
Polisi walituambia not unless tutafute huyo mtu ashikwe. Sasa si wakasema watatuwekea security. Security wanatuwekea ni kutushika. Wanasema baada ya muuawa afadhali tuwashi. Na imagine ukifika pale fine ni kubwa na umetoka short time ya saa 2 na pale unaitishwa ngiri 3 ama miezi 6, utafanya aje? Tunaogopa unyanja na tunaogopa polisi. Haki yetu iko wapi?
Mtu kuuawa hivyo kama mnyama. Najua kila mtu ako na haki ya kuishi. Lazima wafanye uchunguzi, washike hawa watu wanafanya hivyo. Kwa sasa kama hawatashikwa, hawajulikani, tutajua next wataenda kufanya nini ingine. Unaona bado watu hayuko vizuri, tuko hatari bado.
Kwa sababu hamjui nani atauawa next.
Hamjui ni nani na hamjui huyu mtu anafikiria nini, hujui anatoka wapi. Kwa hivyo wangefuatilia pale kabisa wajue ni nini inaendelea haswa.
Do police want to arrest the serial killer? It is one question that those who have survived keep on asking. Who will be next?
Tuna otherwise inabidi tunaenda, lakini ni chini ya maji. Lakini hata tunaogopa juu hata mtu akikuita hivi, kwanza mtu yuko na kipara unamuogopa. Ukiona kipara utaki. Hata mtu apiki siku hizi tunaogopa kubeba na watu wapiki. Juu tunaona hata kama ni yao tu.
Tujue nani anawaua juu wakiacha hivyo, wakiacha maculprits waende free, hata sisi tutakuwa na uoga na bado tunalea, na sisi ni wazazi wa, sisi ni watoto wa watu, ni wazazi wa mtu.
The lead has now established that the killings might have been carried out by one man. The man is known to the police, but they have somehow not arrested him since he left the town weeks after the killings. The killer rides on a motorbike and operates through handlers in luring his victims. Police have no idea where the man described as tall and slim is, but those who have heard about his killings insist if police wanted him arrested, the killings might stop.
It has been close to 2 months now since the last killing occurred, but the cries and images of the slain women still haunt those who have survived. They just don't know when the next killing will take place and who the victim will be.
Huyo naye alikufa kifo mbaya sana sana hata kuliko sasa hata wote zaidi. Kwa sababu Miriam alitolewa sura, alitolewa macho, alikatwa mapua, alikatwa masikio, alafu sijui alimwaga acid, akaungua uso mzima. Yani it was a painful death. Enye hata tukifanya postmortem, tukienda kumpeleka afanyiwe postmortem, it was hard for us. Juu tulikuwa tunashinda tukilia, mara unajiuliza, are you next? Unaelewa? Life yako iko at risk. We mwenyewe unaogopa. Hata sahii unaogopa mpaka clients wako.
Mimi sahii siwezi taka mtoto wangu akuwe sex worker. Naweza taka hata akuwe journalist ama MP ama whatever ama governor. Unaona? Siwezi taka afuate ile, na asiposoma, ikiwa sasa saizi ni tunauawa. Haya, Monday nimeshikwa niko polisi, Friday nimeshikwa, Thursday nimeshikwa, nitalea kweli? Eh? Siwezi lea mtoto wangu, ataenda hapa akiwa sex worker ama akiwa mwizi, siwezi taka.
At least we need the government to enhance their security so much at night, because as much as we are sex workers, we are mothers, we are sisters, we have families, we need to take care of our families, we have needs, we need to still work. And I believe that sex work is also work. I don't believe there's a sex worker who is in the street unwillingly. So I believe all the ladies who are in the street, they're willing to do that job and are happy. Because if someone wasn't happy, I believe they won't be there. But still now, if you see someone who is there, it's because she has chosen to work. And we believe that sex work is work like any other.
Sasa serikali ilituambia kwanza ifanye ipeleleze hii maneno mzuri, ijue ni nini kiini chake ni nini, baadaye itatupea ripoti. Sasa si vile tulikuwa tunasema.
Those who have buried their own are still waiting for answers. Police in Nakuru still insist the killings were isolated cases of crime. They are not connected and it was not the work of a serial killer. The lonely, dark corners where those killed were lured to still stand. Signs that are still evident, and the fear that maybe the killer is not yet done still on the faces of those who have survived but still have no choice but to venture out to make ends meet.
It's been challenging because sex workers are being murdered a lot. We're not sure if it's the same person who is going around murdering the sex workers or it's different, but we're telling our girls now they have to be safe. Yani they have to use safety measures because it's like something is happening this month, because a lot of sex workers are being killed all over.
Polisi wangefuatilia at least watupee information kidogo tungejua. Lakini sasa kama sisi tutaanza wapi? Utaenda kuanza kuuliza nani? Hakuna mtu utaanza kuuliza. So ni kukaa tu.
Tunasikia ni mwanaume na ako peke yake, atiyo mwanaume ako na pikipiki na ni mrefu na ako na kihara.
Ndiye anawaua.
Yeye ndiye anaua watu. Na anasikia anaishi hiyo mtaa ya Freehold of which watu hawajui kwenye anaishi. Unajua hao kitu walituambia tuchunguze huyo mtu. Sasa mimi naweza kuja kuchunguza mtu kweli? Sasa mimi naogopa. Yeye ako na weapon, ako na kila kitu. Mimi sina kitu, kitu yenye niko nao ni simu. Simu itanisaidia na ndio weapon yangu. Haiwezi nisaidia.
For it's a night at a time for Nakuru commercial sex workers. And when darkness falls, there is no knowing if the killer will return to begin the orgy all over again. Dinson Sarigo, The Lead, KTN News.